Ni Jumanne ya tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2022 na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na Mpenja TV ikiwa ni asubuhi tuko maeneo ya Kariakoo Msimbazi na tunatembelea kijiwe cha magazeti. Twende tukaangalie habari kubwa kwenye magazeti ya michezo ya leo yameandika nini. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV, na tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina FAW, lakini pia mashine aina ya XCMG, Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons, Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo Msimbazi mkabala na Shell ya Big Bon. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama. Jamani, magazeti ndio haya. Kwanza mmeamka vizuri?
Tumeamka fresh.
Uko safi?
Tuko fresh.
Mbona kama una wasiwasi hivi?
Sina wasiwasi, nitakuwaje na wasiwasi wakati hichi ndio kipindi chetu cha magazeti.
Kipindi chenu cha kujidai.
Kipindi chetu cha kujidai, wala hatuna wasiwasi kabisa.
Eti wanaambia oh, sasa hivi mnacheza tu afu mnajazana uwanjani wakati hamna chochote mnachogombania.
Sisi lazima tucheze mpira na Simba akishacheza mpira lazima uwanjani twende, sababu sisi timu yetu ichukue kombe isichukue kombe, icheze kombe lolote lile, sisi lazima uwanjani twende, sababu si wana michezo.
Haya, sasa tuangalie vichwa vya habari vya magazeti ya michezo siku ya leo Jumanne ya tarehe 21 mwezi wa 6 2022 vimeandika nini? Lakini nikiona hapa hili ni gazeti la Sport Extra, lakini pia la leo naona pia kuna Mwana Sport hapa lina habari ambazo zimeandikwa, lakini pia naona kuna Wananchi pia. Niko Msimbazi, lakini pia leo watatusomea Wanasimba ni wengi kweli kweli hapa, lakini pia naamini pia kuna wanayanga, lakini pia kuna washabiki wa timu tofauti tofauti na wadau wa michezo, mimi ninavyoamini hivyo. Kwa hiyo tunaanza bwana. Vipi? Mimi nataka nikukabidhi kipaza tuone hapa utaanza na lipi, unachagua wewe mwenyewe.
Mimi naanza na gazeti la Mwanaspoti.
Mwanaspoti. Mwanaspoti amesema anaanza nalo. Kaka nani vile?
Kasani.
Hassan. Twende kazi kwako. Mwanaspoti ni ile hapa jamani. Mnaona habari kubwa zilizopewa uzito ni hizi hapa kama vile ambavyo inaonekana. Kwa hiyo sasa yeye atusomee alafu atuambie habari ipi ambayo imemkosha, lakini pia atuchambulie kwa namna ambavyo amezipokea hizi habari. Twende kazi. Gazeti la kwako hili.
Mimi nasoma gazeti nasoma ambayo gazeti hilo limeandikwa kwamba Mwanaspoti Yanga ya vamia.
Kamera yetu hiyo kwa
Ndio nilikuwa nasoma hilo gazeti. Kwamba
Yanga yavamia inaendelea hii.
Yanga ya vamia Ukudo. Umeelewa? Ndio hiyo nimesoma.
Hii kaisoma jamani. Mmeona hii imeandikwa Yanga yavamia nini? Yanga yavamia wakubwa.
Wakubwa.
Mbona mnarukaruka jamani?
Wapi? Sio Yanga ya vamia wakubwa.
Yanga vamia kubwa watumishia Berkane, watumishia misuli Berkane na Mazembe.
Si hapa. Anga.
Yanga yavamia.
Anga za wakubwa.
Alafu picha hapa inaonekana.
Kocha wa Yanga huyo.
Nani anaitwa huyu?
Nabi.
Anaitwa Nabi. Na hapa chini tunaendelea hapa.
Ya Tunisia Bejan. Ya Tunisia Bejan.
Belgium hiyo.
Berkane. Berkane. Berkane.
Na nani tena?
Yanga.
Na hapo unajua tunasoma kitu ambacho kinaonekana hapa Au sio? Hujamaliza ujue hapa.
Kwa hiyo tunapiga mikurasa yote.
Yaani hapo unapiga hapa yote ulichokiona kilichoandikwa hapa. Asa umeandika kwenye gazeti lao. Si Mwanaspoti imeandika. Sasa hichi kilichoandikwa hapa ndicho unachokisoma wewe, alafu sasa wewe sasa kwa mtazamo wako unatoa maoni yako.
Mimi ndo nimeishia hapo sasa, natoa maoni haya.
Haya, toa maoni. Lakini unaona kuna picha hapa za wachezaji hawa.
Aishi Manula.
Nani na nani hapa unaona? Yaani wewe umeruka umeenda moja kwa moja kwa Aish Manula.
Kisinda.
Kwa nini?
Wanachanganya mimi Simba bwana.
Sasa sawa wewe Simba, lakini leo sisi tunaangalia kuna habari za Simba pia zimeandikwa.
Tunasoma vichwa vya habari vya magazeti ya leo. Umeandika nini hapo tunaangalia. Sasa ukiwa unarukaruka rafiki yangu, eh? Nimsaidie mimi kutoa maoni tena?
Mako wewe unachanganya hawa watu, mimi siwataki yako.
Eh? Kwani nani huyu hapa jamani, si Kisinda?
Huyo Kisinda, Msuva,
Na huyu mwingine?
Zulepo. Huyo Zulepo.
Haya sasa hii habari, maoni yako.
Mi maoni yangu niko katika hili swala la wachezaji hao. Kwanza naanza na swala la Msuva huyo. Swala la Msuva kwamba Yanga wanasema kwamba wanamsajili. Yanga hawawezi kumsajili Msuva mpaka amalize kesi yake huyo, hajamaliza kesi yake kule Uarabuni.
Ana kesi gani?
Si ana kesi kule Uarabuni huyo kwenye timu yake. Kwenye kesi yake la Dar es Salaam mpaka amalize. Kwa hiyo kwenye magazeti kila siku Yanga mara kapiga picha engineer, mara hivi kwa huyo. Kwa hiyo sisi tunasema hivi, Yanga huyo hawawezi kumsajili mpaka amalize kesi yake. Ila kama wanataka kumwenda kumsajili mpaka kamalizane na timu yake kule. Na ndio maana hata juzi mwenyewe kama ulimsikia Msuva ameshazungumza kwamba hivi, bwana mimi siwezi kusaini timu yoyote hapa, Yanga wananitaka, Simba wananitaka, lakini mpaka tatizo langu mimi liishe. Kwa hiyo kama tatizo langu litaisha, sababu nishavumilia miezi mitano niko benchi. Kwa hiyo Yanga kila siku mara Msuva mara Msuva, hawawezi kumpata mpaka amalize kesi yake.
Na wanakuudhi wakimwandika Msuva, wakiwa wanasema wanamsajili Msuva.
Sasa sio mchezaji wao, utamwambiaje wakati sio mchezaji wao?
Sasa wamewatunishia nini misuli?
Wanatutulishia misuli kwa Msuva wakati sisi tunajua kabisa kama kesi hajamaliza.
Tuisila Kisinda
Sisi Kisinda wanaweza kumpata. Sababu anaweza akarudi fresh, sababu ni timu yake kachezea kimapenzi, anaweza akarudi.
na kirudi fresh.
Ila huyo mchezaji wa Mkongomani nao ni tetesi. Hizo ni tetesi tu, sababu Yanga sasa hivi kwenye usajili kila siku yeye ni mambo ya tetesi tetesi.
Wanasema mlikuwa mnaambia kwamba wamesajili wanamuziki wale wanenguaji wengi, lakini na wao wanasema eti muziki wao mmeuona. Bendi nyewe mlikuwa mnaambia wamesajili bendi.
Na wale hawana muziki. Wale ni wanamuziki.
Sasa wamechukua ubingwa.
Wamechukua ubingwa lakini wale ni wanamuziki kweli. Wamechukua ubingwa ndio, lakini wana muziki.
Wanamuziki vipi na wanaupiga mwingi uwanjani?
Hamna kuupiga mwingi. Hamna kuupiga mwingi. Yaani ubingwa wao utakuwa ndio wa kwanza na wa mwisho. Tutachukua tena sisi mara 4 mfululizo tena. Ubingwa wao sasa hivi ni wa kwanza na wa mwisho. Mwakani tutachukua ubingwa tena mara 5 mfululizo.
Haya bwana, tunaendelea na gazeti letu. Hujamaliza? Twende hapa, maana wewe ulienda moja kwa moja kwa Aishi Manula.
Aishi Manula ni mchezaji wetu sisi.
Tunasoma kilichoandikwa.
Twende.
Wewe huyo.
Manula kufuru Simba, sababu mimi najua kwamba mkataba wake uliisha.
Hivyo.
Umeelewa? Manula kufuru Simba, mkataba wake uliisha, mimi nafahamu hilo. Lakini sasa hivi kaingia mkataba mpya.
Hajamaliza kusoma kwanza hapa, tumalize kabisa afu tuendelee.
Manula kufuru Simba, Azam amnywea Mzamiru naye fresh. Azam amnywea Mzamiru na yeye fresh. Sasa wanamfuata mastaa hawa.
Wanafuata mastaa hawa. Haya, hiyo twende.
Sawa. Sababu kama unasema Aishi Manula, sio kama mimi nilivyokujibu kwamba Aishi Manula ni mchezaji wa Simba. Kwa hiyo Aishi Manula yeye hata kama wanani watu wanamfatafata, wengine wanamfuatilia, lakini huyo hawezi kwenda timu yote. Yeye ni Simba damu. Wala hawezi kwenda timu yote. Sisi tunamsajili na tunamchukua golikipa wetu.
Na hii ya Mzamiru fresh.
Mzamiru naye mchezaji wetu. Kama Mzamiru fresh, Mzamiru yeye ndo atachagua kwamba abaki Simba au aende timu yote. Lakini sisi tunaleta wachezaji ambao wane karne kushinda Mzamiru.
Jamani mmesikia eh? Haya bwana, magazeti ya michezo kama ambavyo nimewaelezea ya leo. Kwa hiyo unahitaji mwingine naje kuniambia. Mimi sitaki kumchagulia mtu. Lakini ya leo tu yeye asome, lakini pia atoe maoni yake. Ni Sport Extra, lakini pia kuna Wananchi lile pale. Haya wewe kaka unakuja. Wewe unasoma lipi hapa? Haya hapa ngoja nichukue magazeti yangu bana. Ni haya hapa matatu. Hii hapa Wananchi, Mwana Sport, lakini pia Sport Extra. Haya twende.
Tunaanza na Sport Extra.
Wewe unasoma hilo eh? Sawa.
Hili ndio gazeti letu la Msimbazi.
Hilo eh? Sogea kwa hapa sasa. Unaitwa nani kwanza tuanze?
Naitwa Musa Mduma.
Musa eh?
Musa Mduma Lunyasi.
Mwana Msimbazi.
Lunyasi.
Uko vizuri.
Usajili wa Nigeria Simba kama maumivu.
Hebu kaka kwanza nishikie hii tuende yote sawa kwanza, ngoja.
Atekwa usiku mnene, atoroshwa na bodaboda, apewa shilingi milioni 100 kutambulishwa leo.
Nani sasa huyu? Naona picha hii hapa. Huyu nani unamjua?
Namjua huyo.
Nani?
Huyo Mtori anaitwa jina lake unatakiwa unakula maparachichi kidogo.
Jamani wana Msimbazi mnaangalia michezo kila siku jamani, hata huyu pia.
Hilo jina lake. Hilo
Hata huyu pia.
Anaitwa Mitoria.
Huyu anaitwa nani?
Mitoria.
Asha, tafadhali bwana, hebu mchukue vizuri huyu bwana. Anaitwa nani?
Akbani Mtolia.
Akibani Mtoria.
Bani Mtoria.
Akbani Mtolia.
Fundi huyo.
Jamani, jamani, Asha, hebu mchukue vizuri huyu, alafu jina hilo mnalisikia kutoka kwa wana Msimbazi hapa.
Bwana Lunyasi.
Anaitwa anacheza timu gani sasa hivi? Hata jina lake jamani, kwani hamuoni anacheza timu gani?
Anacheza Kosti. Fundi mmoja alimpoteza Bangala na Ucho. Huyo. Watu waliona.
Anaitwa Victor Patrick Akpan kutoka Coastal Union. Au sio eh? Tuko vizuri eh? Sasa mtajua huko hamjui. Tuendelee. Anaambiwa kwa hiyo ndo anasemaje? Usajili wa Nigeria Simba kama movie. Umesoma akasema atekwa usiku mnene, apewa shilingi milioni 100, atoroshwa na bodaboda. Ya, kutambulishwa leo. Sasa yeye anatambulishwa wapi leo?
Atatambulishwa. Atatambulishwa bado rasmi. Akitambulishwa tutakuja kuona.
Kwa mnatorosha wachezaji eh?
Si hatutoroshi.
Na mabodaboda, mchezaji jamani.
Sisi hatutoroshi, tunasajili.
Kwa nini msimchukulie usafiri wa kueleweka?
Ukitorosha inakuwa sio halali. Si tunasajili.
Sasa mbona hapa anasema wametoroshwa afu kapakiwa kwenye bodaboda?
Wanaandika kama kuandika. Wanaandika kama kuandika.
Na hii milioni 100. Na hii milioni 100.
Milioni 100 hiyo ni hela, hamna mtu ambaye atamani kucheza Simba. Simba klabu kubwa imeshiriki mara tatu mfululizo, inaenda robo finali. Simba timu kubwa, hata mchezaji wa Yanga pale anatamani kuja Simba, sema ndo kama hivyo.
Haya, tunaendelea jamani. Twende hapa.
Yanga yasuka mipango mizito CAF.
Inaonekana vizuri, unatupata eh? Hii hapa hii. Twende eh? Lakini unamuona nani hapa?
Kocha Nabi.
Kocha Nabi. Endelea.
Matola avunja rekodi ya Pablo.
Sasa mbona mnaruka jamani? Mbona mnanifanyia hivi eti jamani eh?
Ngoja ngoja tumedisamani. Majembe yote mapya ndani. Matola avunja rekodi ya Pablo.
Aya, tuanze hapa. Tunakwenda hatua kwa hatua.
Kwa hatua. Yanga kama Yanga kusuka mipango wanahitaji wapambane sana. Kwa sababu bado quality ya Simba naweza nikakwambia hawa hawajafika.
Kivipi?
Bado sana.
Sasa ndio unatuambia nzio.
Ili ufike mipango ya CAF, ili ufike mipango ya CAF inahitaji viongozi waliotulia, wawe imara na makocha wenye ufundi.
Ni Yanga wapo kule.
Makocha hamna bado.
Nasreddine Mohamed Nabi huyo.
Huyo Nabi alishapigwa raundi ya kwanza tu katolewa huyo hapo.
Wanasema majembe yote mapya ndani. Wanachoma ndani.
Hiyo huo kama mtazamo wao, je, itakuwa uhalisia?
Wanafunga full booster.
Tusubiri. Tusubiri kwamba tutaona hiyo mipango yao ama la.
Haya bwana, hayo ni maoni yako, tunaendelea.
Matola avunja rekodi ya Pablo.
Yeah, hapa sauti imesikika hapo. Nimesikia hata mimi. Yes, mmesikia huko sauti eh? Ah, tuendelea.
Sauti ipo. Matola kama Matola ni kocha mzuri, ni kocha msaidizi, tunamkubali, sio kama wana Simba. Ila tunahitaji kocha mzoefu, kocha mkuu mzoefu kwenye klabu bingwa.
Sasa hii kuvunja rekodi ya Pablo vipi?
Kuvunja rekodi inaonekana na performance.
Pablo Franco Martin.
Inaonekana performance ya wachezaji jinsi alivyoondoka. Huwa wachezaji wamebadilisha mwelekeo, huwa wanacheza vizuri, zinaonekana, zinapigwa pasi, key pasi, wachezaji wana morali.
Haya, ngoja nimchukue mwingine. Kaka, nilikuwa nakusikia hapa. Mimi nikushukuru bwana.
Sasa.
Ngoja aje kaka kwa hapa. Ili au tumalizie ili. Unajua kuna sehemu nyingine hajapita pita huyu. Tumalizie naye, nilikuwa nakusikia unasema kwamba ndio bwana Pablo si nini au nani tena? Sio kaka, namalizia naye kaka, wewe njoo kwa huku. Ah, uje kwa huku eh. Tumalizie mwenzangu, tuje hapa kwanza eh.
Mimi ndo mnyama piu yani.
Unyama mwingi.
Mimi ndo mnyama piu, usione kama sijavaa jezi hapa, niko vizuri.
Ah, sasa imekuwaje na wewe kwa vunja bei jezi zipo kali pia.
Alhamisi utaniona nimetinga.
Unaitwaje?
Kwa hiyo tunaanza na wapi?
Na kuuliza kwanza wewe unaitwaje tujuane.
Mimi naitwa Abdalla.
Abdallah eh? Haya, wewe huko hajapita huko.
Huku jamaa hajapita huku.
Hajapita kabisa.
Kaogopa. Simba yatumia ujanja kumnasa kiungo fundi.
Au tunaanza na hii kwanza au tuje huku?
Tuanze hiyo hapo.
Tuanze na hii hapa.
Unaipata au upige yote kwanza afu tuchambue. Wewe basi soma pote hapa alafu utanichambua.
Simba yatumia ujanja kumnasa kiungo fundi. Mayele aweka rekodi ya kibabe Yanga. Kocha mpya Simba hatua na majembe matatu ya kazi. Yupo kocha wa viungo, wachezaji wawili. Tunaanza na hapa juu.
Twende hapo. Simba atumia ujanja kumnasa kiungo fundi.
Simba yatumia ujanja kumnasa. Yaani ujanja uliotumika hapa sio wa kawaida.
Kwani nani huyo?
Huyu jamaa jina lake wamelitoa hapa hapa, jina hajalitoa, lakini huyu jamaa nahisi itakuwa ni Nigeria huyu.
Gine.
Wagine huyu.
Gine huyo.
Kwa hiyo fundi uliotumika hapa sio wa kawaida. Kwa sababu sisi kwanza ni wazoefu, unaweza ukamchukua mchezaji hapa hapa tulipo hapa, kama kuna fundi basi anachukuliwa hapa hapa bila hata mwenyewe kujua.
Fundi wa mpira hapa.
Yaani ujanja huo kwa jinsi viongozi walivyokuwa kwa makini, basi muda wote popote wanaweza kufanya mambo yao bila wewe kujua chochote kinachoendelea. Kwa hata jamaa wa sisi hawatuzidi kwa ufundi ambao tuliokuwa nao, kwa kuwa na wachezaji ambao wanaojua mpira. Kwa hiyo ujanja huo umetumika kumpata huyu jamaa huyu. Kwa hiyo tusubiri siku ya kutambulisha wachezaji, huyu utakuja kumuona, wala haina shaka.
Lakini mnaamini atafanya makubwa.
Sisi tunaamini tunafanya makubwa kwa sababu sisi hatubahatishi, tunachukua watu wa kazi na wanajulikana, wanaonekana. Unaona kama yule Pape Sakho mashine, umeona ilivyofanya kazi ile.
Mzee wa kunyunyiza.
Kwa hiyo tuna vitu kama vile anapiga kama mchele hivi, washika uchebe kwa unafanya hivi.
Mzee wa kunyunyiza.
Umeelewa? Kwa hiyo sisi ufundi kama huo tunao. Haya hatubahatishi.
Ndio maana yake.
Na hatupigi picha na wachezaji kusema wewe ukaji.
Kwani nani anapiga picha jamani, mbona hivyo?
Wapo wanajulikana, wapo
Wao
Wanatoka wapi wanapiga picha na wachezaji?
wanajulikana. Sisi tunataka mtu
Kwani mwandishi hujaona au sio mimi
wao huko huko.
Sijaona.
Si wao chokolo.
tunataka watu kama hao wanaokuja kupiga pasi pale kama milioni 9, milioni 10.
Manzese darajani.
Hatukimbizani. Kwa hiyo tushamaliza hapa.
Twende hapo.
Tunaingia kwa Mayele, haweka rekodi ya kibabe Yanga. Mimi sijaona rekodi aliyoweka ya kibabe huyu jamaa.
Hakuna rekodi.
Hujaona mpaka sasa hivi.
Yani sijaona.
Rekodi ipi yani?
Mbona mshambuliaji poa tu.
Wawili hao.
Anapambana. Ana magoli 16.
Kupambana sawa, lakini yule anapambana na watu wasiojua. Yaani mtu akimwacha na mle kidogo jamaa akapiga chungulia ndani. Lakini wewe akutana na watu wanaojua, huyu afurukuti hata kidogo, hamna kitu.
Hamna kitu.
Mbona kusema kwamba Mayele hajakutana na mabeki wanaojua?
Mayele hajakutana na watu wenye akili.
Magoli ya michongo hayo.
Magoli ya michongo.
Yule watu wanatoa chochote, alafu bwana atakayefunga fulani mechi hapa hii, huyu bwana ndo anapachika.
Magoli ya michongo.
Lakini kuna kama mechi mbili tatu huyu jamaa huyu hajatoa hela, yule jamaa aligoma kutoa hela chochote kidogo jamaa apate goli, lakini ameshindikana
Hamna kitu.
Magoli ya michongo.
kufunga goli hata moja. Kwa hiyo huyu anapata magoli kimichongo. Bwana atafunga fulani mechi hii hapa. Utakuta moja na goli yake moja.
anapata free header.
Hajawahi kutaka goli tatu au nne. Hajawahi kupiga goli tatu yule hatiki.
Hakuna.
Hajapiga hat-trick yule. Sana sana 2-1.
Mtu anadondoka mwenyewe, beki anateleza na
Kwa hiyo unaona ubabe wake sijauelewa wala sijauona. Ni wa kawaida sana huyu.
Anaweka ustaa mwingi afu sio star.
Magoli ya michongo.
Yaani yule wa kawaida tu sana.
Magoli ya
Anaweka ustaa mwingi alafu
Sio star jamani yule.
Yaani yule
migolo ya michongo.
hamna ustaa wote, hana ustaa wote.
hana ustaa wote.
Mbona watu wanatetema jamani?
Hamna.
Sema
Yule
Kwa kutengeneza
wapi?
anatetema yeye kama lakini hamna kutetema.
yaani yule kwa kutengeneza tengeneza vile vinywele vinywele vile.
Hawezi fikia rekodi ya Kagere.
Mchezaji bora.
Umesikia? Vile kutengeneza vinywele vile mimi nakubali.
Hawezi fikia rekodi ya Kagere.
Kwa hiyo kwenye fashion unakubali.
Kwenye fashion ya vinywele nywele zile mimi nakubali.
Unasikia? Hawezi fikia.
Hajasema chochote.
Yaani ile hata kutetema kwake ukubali.
Kuna fundi mmoja aitwa Inonga Baka pale. Yule hatari yule.
Kagere ndo alitetema, ndo alianza kutetema, sio Mayele.
Kwa hiyo tushamaliza hapa. Au habari za huyu jamaa tushazimaliza, tuachane nazo. Tuingie upande mwingine.
Haya, tuendelee.
Kocha mpya Simba. Kocha mpya Simba atua na majembe matatu ya kazi. Yupo kocha wa viungo, wachezaji wawili. Sasa hapa hizi habari za huyu kocha huyu hapa huyu.
Twende hapo.
Hizi tukae tuzisikilize, tuziangalie kwa sababu haya majembe haya mpaka sasa hivi kama ninavyokuambia tunafanya vitu kwa ufundi au sio bwana, na kitaalamu zaidi.
Tunatumia akili, hatujitangazi sisi.
Kwa hiyo na waliokuwa wengi hawana kwa wajui, sio kama watu wengine.
Hatujiweki kwenye
Kitu kidogo tu na nini.
Hizo picha zinazoonekana hapa.
Hapa picha zinazoonekana ndio hivyo, kocha mkuu hapa anajulikana na viungo anajulikana.
viungo.
Viungo anajulikana mtaalamu huyu hapa. Tunamuona hata kapeleka jinsi alivyoivaa. Na mtaalamu mwenyewe wa
Kwa kapela anaonyesha tu kwamba huyu ni kocha wa viungo.
huyu ndio kwa sababu saa nyingine anakaa juani yule anafahamisha wachezaji. Wewe. Umeona bwana
Huyo hapa viungo
Huyo wa viungo.
Kwa hiyo ndio wa viungo.
na uchebe wake, sinaona uchebe wake kwanza unatisha.
Huyu ndio wa viungo. Huyu hapa ndio mtaalamu mwenyewe, milioni 9, milioni 10 pasi. Zinajulikana. Kwa hiyo wachezaji wawili hawa tusubiri. Kwa sababu sisi hatufanyi vitu vya kukurupuka yani. Tunafanya vitu hatubahatishi, tunafanya vitu kwa uhakika. Unaona bwana? Na kama mfano kama juzi ulivyoona, watu wametoa kwenye mtandao saa 3:30 ilikuwa usiku, siku ya pili yake tumecheza mechi na Mbeya City, yule jamaa yule hatari yule yuko juu kule. Afu ndo yule mnyama.
Nani huyo?
Elewa, Phil Moses.
Alikuwa ulimuona, ulimshuhudia eh?
Nilimuona mwenyewe nilikuwepo uwanjani.
Ukimwangalia tu boli lipo.
Yule jamaa sio mchezo.
Tunaendelea.
Ila takiwa niwe mvumilivu kushika gazeti hili kwa sababu kijani zimejaa.
Uwe mvumilivu. Jikaze, jikaze. Gazeti lenyewe linaitwa Wananchi.
Imejaa CCM tu. Hii chama CCM hii bwana.
Jikaze. Au ili usome wewe.
Ngoja asome. Soma. Mimi mwenyewe sitaki kushika hivi hivi.
Tajiri mpya aomba kumwaga pesa Yanga. Zitatumika kusajili majembe mapya. Bwana huyu jamaa huyu mimi sijamuelewa. Tajiri mpya aomba kumwaga pesa Yanga. Sijui tajiri gani mpya, sisi tunamjua ni GSM. Sasa sijaelewa kama kuna tajiri mwingine na kinachoongeleka sijakielewa. Unajua magazeti haya?
Mfano GSM sasa si ndio umeambiwa kwamba tajiri mpya aomba kumwaga pesa Yanga zitatumika kusajili majembe mapya. Hii hapa hii jamani. Hii. Kwamba majembe mapya Yanga watasajili, yani tajiri hapa anamwaga hela za kutosha. Sasa wewe uamini ha?
Sasa hawa tatizo jamaa maneno mengi.
Tunaendelea na gazeti la Wananchi jamani. Kaka mimi nikupumzishe kidogo, asogee na huyu kidogo asome hapa. Au mtafute nani uje usome? Hebu njoo usome wewe si ulikuwa.
Ngoja utafute mimi siwezi shika hili. Mimi siwezi shika hili gazeti.
Hata usishike vipi jamani, si la michezo?
Hilo siwezi shika hilo. Siwezi shika Yanga mimi.
Kwa nini?
Hapana tu. Hawa siendani nao mimi, siwaelewi kabisa mimi hawa.
Sasa lazima mimi nakushikia mimi, yani wewe usome tu.
Hapana, hawa mimi siwezi kuwasoma mimi kwa sababu wanajua hawa ni waongo. Hizi habari zote wanazoandika hapa ni za uongo.
Kwa mfano habari ipi hapa unaiona ya uongo?
Zote hizo kusema msajili Msuva, Msuva huyu bado ana kesi zake, hawezi kwenda pale Yanga. Hiyo bado anamaliza ndio hivyo ninapokuambia.
Isome vizuri basi. Nasema simu moja tu Msuva Yanga.
Hakuna kitu kama hicho. Huyu hawezi kwenda pale Yanga.
Kwa nini hawezi kwenda na kati alitoka?
Hizo ni habari zinaongeleka tu magazeti kwa sababu hao wenzetu hao washazoea kupiga piga picha na mastaa, sawa? Akishaona tu kidogo mtu amekuja hapa Tanzania ameshashindwa huko kwao, anakuja anapiga piga picha ili kuonyesha kwamba anaenda pale kwenye klabu ya Yanga. Sawa, huyu hawezi kwenda Yanga.
Kwa nini hawezi jamani na kati alishapita huko?
Hawezi kwenda Yanga, huyu bado ana kesi zake. Huyu hawezi kwenda pale Yanga. Haya ni magazeti tu anaongea tu hapa. Huyu hata kama ataenda atakuja Simba pale, ndo atacheza mpira.
Na ya huko. Kumbe.
Lakini hawezi kwenda Yanga.
Kwa nani akija Simba fresh?
Akija Simba fresh na atafanya vizuri. Kwa sababu tunamjua huyu jamaa, sio kwamba ni mtu mbaya. Anafanya vizuri.
Msuva huyo.
Kwa hiyo akishakuja pale Simba atafanya vizuri, lakini huyu hana mapenzi na Yanga hata kidogo. Hilo linajulikana liko wazi.
Wewe umejuaje?
Hilo tunajua liko wazi. Sema tu pale ni kwa sababu kutokana ndio hivyo tutafanyaje? Hana labda akose timu ya kwenda. Lakini pale Simba akija atafanya vizuri, sababu ni mchezaji mzuri.
Na hii iliandika huku Msuva kule BM3 Morrison huyo watatoka wanauliza maswali. Alafu picha ukiona hapo namuona Bernard Morrison, alafu una jezi ile ile ya Msimbazi ile.
Wapi? Huku wapi umesema wapi?
Si hapa.
Huku Msuva kule BM3 sio? Morrison wataka
Wanauliza watatoka, wanauliza hiyo.
watoke wapi bwana wewe? Hiyo haiwezi toka bwana hiyo. Watatokea wapi?
Alafu namuona Engineer Hersi hapa yuko na Msuva.
Hakuna. Hizi ni picha. Hizo wao wanapenda kupiga piga sana picha. Si hatujikoshi kwenye kupiga piga picha sana na watu. Hatunaga sifa hizo. Sisi tuna hakuna.
So wamemaliza jambo lao.
Sisi tunawekaga mambo hadharani. Sawa bwana. Hatupigipigi picha sisi kujionyesha onyesha mara si hivi nini, hakunaga hiyo kitu. Sisi tunawekaga mambo hadharani. Sasa yeye unakuta mtu anapiga naye picha tu kwa sababu kama yani kama kujionyesha tu kujigamba, lakini hamna kitu. Yani huu ni usajili wa magazeti tunaitaga sisi.
Alafu hapa kwa Msuva kama kuna wino unamwagwa hapa ukiangalia eh.
Hakuna kitu kama hicho. Hapa huyu hapa.
Wanamwaga wino huyu.
Hakuna. Hakuna. Hakuna.
Haya bwana, kakataa asishike gazeti la Wananchi, mimi nalishika. Anasema Engineer Hersi akamilisha kila kitu, JSM sasa yamwekea ofa ya kibabe Msuva huyo tena. Msuva katawala.
Hakuna kitu kama hicho bwana. Amwekee ofa ya kibabe kama ipi? Mtu ametoka huko ameacha hela huko analipwa mshahara mzuri huko aje Yanga hapo atalipwa hela gani hapo?
Si ni hela inaongezeka tu.
Hakuna mtu wa kuongeza pale amlipe huyu hela. Watamuongeza watamlipa shilingi ngapi huyu?
Si pengine wana double ile alikuwa anapokea huko.
Hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho. Wanaenda wao watazoea, washazoea kwenda kuchukua chukua tu Wakongo hapo, Abelaiso wanawaleta hapo wanacheza cheza mpira.
Wakongo bwana wanalipwa vizuri wale.
Hakuna kitu kama hicho. Anayelipwa vizuri ni nani pale?
Wengi bwana, mbona hivyo?
Hakuna pale Mkongo gani analipwa vizuri pale Yanga?
Si unaona wanapopiga mwingi na maana kwamba hata kibunda kiko vizuri.
Hakuna kitu kama hicho. Hakuna pale Yanga, hamna mchezaji ambaye analipwa hela nzuri pale. Sema tu kwa sababu ndio hivyo, msimu ulikuwa wako, ndio maana si mashabiki wa Simba tumelizika. Basi tulishafanya vibaya, tujipange mwaka unaokuja. Lakini msimu unaokuja naamini tutafanya vizuri na kombe itakuwa la kwetu. Huu ni msimu wao wa mwisho.
Kwa mnawaacha wajidai.
Acha wajidai, ni sisi tumeshakubali kama mashabiki.
Haya.
Unaona? Sisi tushakubali kama mashabiki msimu huu, acha wachukue. Wala hatuna shida, sawa? Lakini msimu unaofuata wajipange.
Haya, mnaambiwa Yanga mjipange. Haya, kaka sogea kwa hapa basi tuzungumze.
Ona anakaa mbali. Eh?
Sawa sawa.
Sawa sawa, tuko vizuri. Wewe unaweza ukalishika ile, eh? Una shida. Mwana michezo, mwana michezo.
Nashika tu. Mimi siogopi kwa sababu watoto wadogo sana.
Eh. Haya mwenzangu, hebu tusome, tuanzie hapa. Huku wameshachambua chambua huku, tuanzie kwa hapa. Haya majina haya, tunaendelea huku. Yanaonekana vizuri au hayaonekani?
Wao wamesema striker wapi?
Unaanzia hapa.
Hapa. Bangala.
Sauti basi kidogo tusikie.
Bangala Shabani Juma, si ndio? Ni Yanga hadi 25. 2025 sio? Kingine nini?
Hizi hapa hizi.
Ehe, striker Ivory Coast amwaga wino Yanga, si ndio? Kingine na hapa. Kukiwasha hapa, kukiwasha hasara, kukiwasha sana moja na Mayele.
Hiyo striker Ivory Coast amwaga wino Yanga, kukiwasha sahani moja na Mayele hapo.
Kwanza huyu Ivory Coast ni waongo. Sawa.
Kwa nini wao?
Mchezaji
Kwani nani anayezungumziwa?
anayetoka Ivory Coast, sawa, aweze akachezea Yanga sababu yule anataka kuonekana kimataifa. Na
Watu wanaenda kucheza kimataifa.
mechi moja nyumbani anaanzia hapa, akienda ugenini anatolewa. Huyu hao wanataka kuonekana kimataifa.
Kwa nini bwana, wakati wameshajiimarisha amesema?
Hamna kitu kama hicho, kwa sababu ukizungumzia Yanga kimataifa bado sana.
Kwa nini bado jamani? Kuteleza si ndio sio kuanguka, mtu anajifuta mchanga anaendelea na safari.
Hao watu wote wa Ivory Coast, sio Kameruni, Ghana, Zambia wanaiangalia sana Simba. Wakicheza Simba ndio maana muona Papa Sman Sako iko pale, Moses Phiri iko pale, Chama Clatous Mamba Lusaka iko pale, Bwalya ameuzwa mazuri katoka pale Simba. Hawezi akaenda Yanga. Yanga atachukua Kongo tu.
Kwa hata striker akija hapa hamna chochote ambacho kitaongezeka.
Hawezi, haya magazeti tu hawezi akasaini Yanga isiteka. Hawezi akasaini Yanga. Wale ni wani yao ni waongo na yani wanaleta siasa ya mpira. Sisi tushatoka huko kwenye siasa. Shabani ni sawa, wako pale lakini viwango vyao vimeshuka.
Ha?
Viwango vimeshuka. Sisi tumemfunga Juma Shabani goli 4 hapa Taifa, kwao goli 1 akiwepo pale na AC Vita, bado watoto wadogo sana. Sisi sasa hivi tunataka kimataifa tuende finali. Na mwaka huu tunafika finali kwa uwezo wa Mungu. Hata sio na wasiwasi. Tunafika finali.
Haya, tuendelee hapa.
Kambi ya Yanga Uturuki usipime. Haya mambo yashapitaga zamani. Sisi hatuendi Uturuki tena sasa hivi.
Mambo ya pre-season hayo.
Prison Uturuki, hatuendi Uturuki. Uturuki hamna soka. Sisi tunaweza tukaenda kupiga kambi Spain, Real Madrid hapa tunapiga kambi hapa.
Nyinyi hao.
Na mwaka huu tunaenda kucheza pre-season na Sevilla kwao. Tukitoka na Sevilla tunawaalika Madrid wanakuja kucheza Taifa kwa Mkapa. Tutawapa tiketi na wale wa jamaa.
Haya bwana, hivyo ni vichwa vya habari vya magazeti ya michezo ya leo tarehe 21 mwezi wa 6 2022, na tulikuwa hapa Msimbazi, tumekutana na washabiki wengi hapa ni Simba ambao tumezungumza nao na kila mmoja umeweza kumsikia akisoma vichwa vya habari vya magazeti ya michezo leo, lakini wakiweza kutoa maoni yao. Kuna habari kuhusu Young Africans Sports Club, mabingwa wa ligi kuu ya NBC 2021 2022, lakini pia kuna washabiki wa Simba Sports Club kama vile ambavyo nilivyokujuza awali, wameweza kusoma habari vizuri sana na kila mmoja akatoa maoni yake. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu, wanapatikana Kariakoo Msimbazi mkabala na Shell ya Big Bon Jeff Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina FAO, lakini pia mashine aina ya XC MG. Josen Traders, hawa ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Vuja Bei, wauzaji wa jezi Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii kote kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718 6721 194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Oh, in! Wow.